Hii ni pide, mkate pide Uturuki kwa ajili ya Ramadhani tu. Wakati wa Ramadhani Waturuki wanatengeneza pide.
Hoş geldiniz.
Wakati wa iftar lazima pide iwepo. Kama hakuna pide manake sio kabisa Ramadhani, lazima pide iwepo.
Abi.
Mkate wa pide, utamaduni wa jadi kwa Waturuki. Jina pide linasemekana kutokana na fudula ambalo maana yake ni aina ya mkate. Mkate huu tunaweza kuupa jina la mkate wa Yesu. Mkate wa pide ni mojawapo ya utamaduni wa jadi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nchini Uturuki. Ni mkate wa ajabu ukizingatia ya kwamba huwa ukipatikana tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kabla ya kukusimulia historia ya mkate huo, subscribe chaneli yetu, tutakuelezea namna ya kutengeneza mkate huo na kwa nini ni mkate ambao unaheshimika na kupatikana tu katika mwezi mtukufu huo wa Ramadhani. Kwanza, kabla ya kukuletea historia kamili ya mkate huu ambao umepewa jina la mkate wa Yesu, tukueleze namna ya upishi wake. Kwanza kabisa, unatakiwa kuwa na unga wa ngano na maji na chumvi. Chukua unga wako, changanya na maji moto kiasi. Kanda unga wako kama unavyoandaliwa unga kwa ajili ya kusukuma chapati. Hakikisha unga wako uliokanda kwa ajili ya mkate usiwe mgumu. Chukua kilo 1 ya unga wa ngano, mililita 750 ya maji, gramu 250 ya hamira ya unga, chumvi kijiko kimoja. Mimina unga wako kwenye sahani au meza yako baada ya kuisafisha ulioandaa kwa ajili ya mkate wako. Changanya unga wako na maji taratibu, kisha kanda kwa muda wa dakika 6 hadi 7. Hakikisha kuwa umechanganya vizuri unga wako na maji. Tofauti na unga wa mikate unavyoandaliwa, unga wa mkate pide, amira ya unga huwekwa wakati unga umekwisha kandwa. Kanda kwa dakika zaidi ya 4. Baada ya kukanda vyema unga wako, uhifadhi kwa dakika 30. Baada ya kuamka kwa muda huo, unaweza kuanza kukata madonge kiasi unachokitaka ili mkate wako uwe na shepu pia unayotaka. Baada ya kukata madonge yako hayo, acha kwa muda usiopungua saa 1 ukiwa umevifunika kwa kitambaa kisafi. Baada ya kukata madonge yako, acha kwa muda usiopungua saa 1 ukiwa umevifunika na kitambaa kisafi. Baada ya hapo, unaweza kugonga mayai yako mawili ambayo utapaka juu ya chapati yako wakati ukiandaa michoro ya drafti. Baada ya kumaliza kuandaa chapati zako, nyunyizia ufuta juu ili mkate wako uwe na harufu nzuri ya kuvutia, na baada ya hapo unaweza kuanza kuchoma chapati zako. Subiri mikate yako iive. Ukiwa unasubiri mikate yako iive, njoo nikusimulia historia ya mkate huo wa pide katika iftari ya Waturuki. Kwa zaidi ya miaka 500 jamii ya Waturuki imekuwa ikizingatia utamaduni huu wa kujumuisha mkate maalum aina ya pide wakati wa iftari na daku. Kwa kifupi, katika jamii ya Waturuki, iftari isiyokuwa na mkate wa pide, iftari hiyo huwa haijakamilika. Ili kuthibitisha ukweli huu, otea mida ya iftari utakapokaribia, halafu utashuhudia milolongo ya watu hasa kwenye maduka ya mikate. Hata ukiuliza wazee wengi, wao husema utamaduni huu ulikuwepo tangu enzi za utawala wa himaya ya Othmania na hata katika mataifa ya Mashariki ya Kati kwa ujumla. Waarabu na Mashariki ya Kati wanakula mikate kwa wingi, na hata baadhi ya mataifa magharibi mkate ni chakula muhimu. Utamaduni huu pia umeonekana kuenea hata katika mataifa mengi ya kigeni, na wengi hutumia neno pita kuashiria pide. Baadhi ya nchi kama vile Armenia wapo na aina ya mkate wao maalum unaofanana sana na pide na unatambulika kwa jina la matnakash. Kuna aina nyingi za mkate huu wa pide, Ingawaje wengi hupenda pide ya mayai inayosadikika kuleta ladha maalum na ya kipekee kwenye menu ya iftar. Kwa mtazamo wa kihistoria, mkate wa pide ulitumika sana katika jamii ya Wamisri miaka zaidi ya 8,000 iliyopita na baadaye ukaigwa na jamii ya Wayunani, Ugiriki ya sasa. Baadaye jamii ya Warumi kipindi cha utawala wao nao wakaiga kutoka kwa Wayunani. Mataifa mengi ya Magharibi kwa ujumla wanasemekana kuiga utamaduni huu wa pide kutoka kwa Wamisri. Kwa jamii ya Waturuki, hasa wale walioishi kipindi cha uhamiaji, mkate wa pide ulikuwa ukiitwa kwa majina tofauti kama vile lawash, bushkech, sinchu na majina mengine tofauti. Utamaduni huu unaelezwa kuenea mjini Istanbul katika karne ya 15 na 16, ambapo pide bora zaidi zilikuwa zikipatikana katika tanuri maalum inayojulikana kama Galata na ile ya Tophane mjini humo. Haya ni majiko maalum ya tanuri yaliyokuwa yakitengenezwa ndani ya kasri ya kifalme kama vile Topkapi mjini humo Istanbul. Kumbuka kuwa mji wa Istanbul katika zama hizo ulikuwa ni mji mkubwa na wa kihistoria hadi sasa. Kwa kuzingatia umuhimu wake mkubwa wakati wa mlo wa iftar, bei za pide zimezingatiwa mno na kuwekwa kiwango cha chini ili mradi kila mtu anufaike pasina kujali tabaka lake la kimaisha. Uwe tajiri au maskini hohehahe, haijalishi, pide utakula tu. Bei yake haijazidi tele 2 sarafu ya Uturuki. Hii ndiyo storia fupi ya mkate wa pide, mkate ambao ni mashuhuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramazan Pidesi ni mkate ambao huwa ukipatikana tu katika kipindi cha Ramadhani, wakati wa mafungo ya Ramadhani. Unaona mkate ulivyo, unaweza ukauita mkate wa Yesu.
Başladı.
Hii ni pide. Unaona mzee wangu hapa, huu ndio mtayarishaji wa pide maalum, anapika pide nzuri kabisa, unaziona hizi. Babu, asante sana. Asante sana. Asante sana. Tamam.